Bwana Teacher Majani naongea. Niko katika viunga vyangu vya kujidai. Bwana Mtanzania, mahali popote ulipo, nchi hii ya Tanzania ni nchi ya amani, lakini amani haiwezi kuja kama sisi wenyewe hatujadumisha na hatujaweza kusimama vizuri. Bwana, kuna watu ambao wanapenda sana tuvurugane, tupigane, wanapenda vurugu. Ni watu ambao wanapenda wamesimama kwenye mlengo wa haki, yani kama wanaona wanakataa haki, lakini haki hiyo ukiangalia ndani yake ina vurugu. Mimi nilivyoangalia, sio kwamba natetea kwa sababu mimi nafanya kazi labda serikalini, labda kwa sababu ni mwalimu. Hapana, ninaongea kitu ambacho ni uhalisia. Watu wengi sana wanajaribu kutengeneza mazingira fulani ya kutafuta haki, lakini ndani mle mle ndani yao wana kaukorofi fulani. Ukiangalia pale maandamano yale yaliyotokea tarehe 29 ni maandamano ambayo yalijawa na watu wanatafuta haki, lakini ndani walifanya vurugu, watu wanachoma magari kama ulivyoona Shabiby zilichomwa moto, magari yalichomwa moto, yalifanyaje? Kwa sababu gani? Ukiangalia sababu haswa ni nini? Watu wana hasira, lakini kumbe walikuwa wanatafuta haki. Sasa haki kiukweli ukitafuta kwa hiyo, kwa sababu wewe huna bunduki, huna nini, unatumia tumia tu babe wa kuchoma choma, sidhani kama unaweza ukafanikiwa, kwa sababu wenzako wamebeba bunduki, wamebeba vifaru, wewe wakikukamata si wanakumaliza. Ndio maana imekuja kutokea kitu kama sasa. Mtu ukiongea hivyo anasema ah, huyu hatutaki mema nchi yetu. Hapana, lazima tuongee ukweli. Huwezi kushindana na dola ukashinda, sababu dola imesimama kwa lengo la kuweza kudumisha amani na maisha yaende. Umeona bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vimewahi kutokea. Sasa mtu ukijaribu kumwambia ah, wewe ulifanya makosa, makosa wewe sio mazuri. Bwana mtu akamwambia ah, bwana wewe ndio unayeharibu, wewe ndio hutaki kabisa kuitafuta kutetea nchi yetu. Hapana, kutafuta nchi yetu, wewe kutafuta haki unatakiwa uitafute kwa kuangalia, je, huyo unayetafuta haki kwa yule mtu unamudu? Hauwezi kutafuta haki kwa mtu ambaye ana mabunduki, ana mavifaru, ana nini, wewe una kirungu. Hivi hapo kweli ni akili kweli hiyo? Akili za kawaida hamna, hutaweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira hayo. Umeona bwana? Katika taifa letu la Tanzania tumejengewa katika misingi ya amani na utulivu. Lakini watu wanavyoona bwana, hii mambo yamekuwa hivi, anatafuta haki kwa kutumia nguvu. Sasa nguvu yenyewe huna, na wanaokuwashawishi hawapo hapa Tanzania. Yaani kama vile kama mchezo fulani.